Kitabu cha Zaburi ya 113 na ya 114. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa ili tuweze kuendelea na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Ninayo furaha kukukaribisha uweze kuandaa Biblia yako karibu ili sote tuweze kusoma vitabu hivi katika neema ya Bwana. Kama ndio unatupata kwa mara ya kwanza au umekuwa ukitufuatilia kila wakati na ungetamani kuendelea kuvisoma vitabu hivi kila saa, tembelea ukurasa wetu wa YouTube na ukurasa wetu wa Facebook unaofahamika kwa jina la Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile, ambapo huko utakutana na vitabu vyote vya Biblia nzima. Utapata nafasi ya kuvisoma kwa muda wako, na kila siku hakikisha unasoma ili uendelee kukua kiroho. Na ni ushauri mzuri nakupa, unaposoma hivi vitabu usisome tu kwa kusikiliza ini mradi. Wakati mwingine jipe muda wa kutulia, uwe na Biblia yako pia, uwe unafuatilizia na unaendelea kukua zaidi katika ukomavu wa neno la Mungu. Tusali ili tuweze kuanza rasmi kusoma kitabu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako hili lenye uzima, maana neno lako hili ni takatifu mno. Tunasema asante kwa wema wako pamoja na uaminifu wako. Tuwezeshe Bwana tuweze kuanza rasmi kusoma, na Mungu tutie nguvu ili tunaposoma tuweze kuelewa na kuimarika, ili sote tuendelee kuwa imara katika hekima ya utukufu wako. Tukinge na kila roho zote za yule mwovu, na neema yako Bwana tunaomba ituunganishe katika jina la Yesu Kristo, tuseme amen. Watu wa Mungu, karibuni sana, ambapo siku ya leo tutasoma kitabu hiki cha Zaburi ya 113 na 114, ambapo katika Zaburi ya 113 tutasoma juu ya Mungu mtukufu na mwenye huruma anasifiwa, na katika Zaburi ya 114 tutasoma juu ya utenzi wa Pasaka. Naam, hana mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 113. Haleluya! Enyi watumishi wa Bwana, sifuni, lisifuni jina la Bwana. Jina la Bwana lihimidiwe tangu leo na hata milele. Toka maawio ya jua hata machweo yake, jina la Bwana husifiwa. Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote, na utukufu wake ni juu ya mbingu. Ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketie juu, anyenyekeaye kutazama mbinguni na duniani? Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, na kumpandisha maskini kutoka jaani. Amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Huweka nyumbani mwanamke aliyetasa, awe mama ya watoto mwenye furaha. Zaburi ya 114. Haleluya! Israeli alipotoka Misri, na Yakobo katika watu wa lugha ya kigeni. Yuda ilikuwa patakatifu pake, Israeli milki yake. Bahari iliona ikakimbia, Yordani ilirudishwa nyuma. Milima ilirukaruka kama kondoo waume, vilima kama wana-kondoo. E bahari, una nini ukimbie? Yordani, urudi nyuma? Enyi milima, mruke kama kondoo waume? Enyi vilima, kama wana-kondoo? Tetemeka, e nchi, mbele za uso wa Bwana, mbele za uso wa Mungu wa Yakobo. Augeuza mwamba kuwa ziwa la maji, jiwe gumu kuwa chemchemi.